Mzee wa Mikito Nunu.
Vipi?
Safi, niambie.
Fresh.
Unaitwa nani?
Trice.
Ehe, wewe umesema ni mwanamitindo. Wewe unafanya mitindo ya aina gani?
Yani nasomea pia kwa fashion designer.
Yeah.
Yes.
Na unasoma wapi?
UDSM, University of Dar es Salaam.
Oh.
Yeah.
Na sisi tunafahamu mitindo, labda wako watu mashuhuri mbalimbali. Hapa Tanzania unavutiwa na mwanamitindo gani?
Kwanza kabisa nampenda Noeli. I appreciate. Yani napenda kwa sababu ni mtu ambaye kwanza angalia watu wanasema nini. Mpaka sasa hivi watu wanasema ana pozi za kike sijui nini, lakini anajua anachokifanya, it's fashion. Anatakiwa look different, awe na muonekano tofauti na watu ambao wamezoea. I appreciate him, lakini pia nampenda Martin Kadinda. Anafanya kazi poa sana, yuko vizuri kwenye fashion. He really kills it.
Ukizungumza fashion, labda watu wengi watakuwa wanaona labda fashion ni kitu fulani hivyo wanakipuuza puuza. Wewe unaweza kuzungumzaje?
Fashion, ukiongelea fashion yani ni kazi kama ambavyo kazi zingine, it pays pia. Ni yani kama ambavyo watu wengine wamejiajiri katika ajira tofauti tofauti, lakini pia unaweza kujiajiri kupitia fashion. That's why kuna watu ambao wana logo zao, wana nguo ambazo wanazitengeneza wao. Kuna watu ambao wanaenda kwenye maonyesho ya duniani worldwide kufanya designing, yani tuchukulie fashion kama kazi zingine, tusichukulie kama ambavyo tunaichukulia.
Unavutiwa na mitindo gani duniani?
Unamaanisha nini?
Mitindo mbalimbali labda ya mavazi ama fashion fulani, labda lebo fulani hivi zinakuvutia sana kwa sababu gani?
Lebo ambayo ninaikubali sana na Calvin Klein.
Kwa nini?
Naikubali kwa sababu ni pia mimi ni moja ya nguo ambazo nazipenda, yani nakubali, nazipenda pia nazitumia, ni mmoja wa watumiaji wa hizo nguo, lakini pia nakubali Gucci, product zake ziko poa pia sana. Yeah.
Ukiangalia Gigy Money ni moja kati ya fashion ndio ilimponza. Wewe ni mwanamitindo pia na mtu ambaye uko darasani kusoma. Tuna tamaduni zetu, lakini kuna mitindo. Hebu zungumza kidogo kuhusiana na mitindo na tamaduni zetu, uhusiano wake.
Hapana, Gigy Money sidhani kama ni mwanamitindo.
Lakini ni fashion ile, dress code ile si ni fashion.
Kwa kibongobongo sana tuongelee kwa hapa Tanzania. Yaani swala la fashion limekuwa lipo nyuma kidogo kwa sababu ya the way ambavyo tamaduni zetu zipo. Kwa mfano kuna baadhi ya nguo hapa nchini kwetu ukivaa unaonekana kama yani ni msichana fulani hivi, yani haupo kitamaduni nzuri, yani haujaelewa aidha katika malezi mazuri. Kwa mfano nikiongelea katika swimming suit, ni mavazi ambayo unaweza ukayavaa yani sema inategemea na location, lakini whatever utakapovaa, lakini sisi kibongobongo huwa hatulielewi hilo kwamba kuna swimming suit ambazo zinatakiwa zivalie sehemu husika. Yani tunalichukulia kama mtu akivaa vile whatever, hata kama atakuwa yupo swimming, lakini bado anachukuliwa fulani hivi ambaye hajiheshimu, anaacha mwili wake wazi na vitu vingine kama hivyo, lakini it's not like that.
We ni mwanamitindo na sasa tunavyoangalia mavazi na mitindo na design, sisi tuna tamaduni zetu kwamba ukivaa unavaa hivi, lakini ukienda kijijini kuna lubega wanavaa tu na saa nyingine wanavaa upande, lakini pia kuna tamaduni mpya zinazokuja. Kuna tofauti yoyote
Yeah, tamaduni zinazokuja zinakuja kwa kasi sana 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 sana. Hata sisi pia, hata designers pia wanapokuwa wana design kitu wanaangalia kutokana na muda, yani unafanya kitu kutokana na time iliyopo. Ukiangalia sasa hivi tunasema western culture imetuzidi nguvu kidogo, kwamba yani sasa hivi tunachukua vitu vya nje vingi na ambavyo tunaviona pia viko modern, hatukatai. Lakini ukisema ki culture zetu sisi, zipo nguo ambazo zinadesigniwa za heshima sana, yani zinaruhusiwa kuvaa popote pale. Sema ndo hivyo, tunatikiwa over kidogo na western culture.
kwenye ubunifu? Unafikiri kuna tatizo gani kwetu Tanzania labda linatukwamisha ama linatusogeza mbele?
Scoping. Yani tujaribu kuwa creative kidogo.
Unavutiwa na msanii gani ukiangalia kwenye wasanii hasa wanaoangalia mitindo, wasanii wa muziki, wa filamu Tanzania?
Wasanii wa muziki namkubali Platnumz na I really appreciate him. Ni hustler, tunaona anafanya vizuri kila siku anakuja na jambo jipya. Yeah, pia kwenye fashion namkubali kwa models ambao walikuwa ni models, namkubali Mobeto.
Why?
Yani ni ana hustle sana kwenye fashion. Ukiangalia alianzaga na Mobetto Styles, ana design nguo, anavalisha watu mbalimbali, lakini sasa hivi imekuwa yani ni kubwa sana. Sasa hivi kaja na Mobetto Kids Corner. Yani anafanya poa sana kwenye industry. Yani she's cool. Yeah.
Na ukitazama pia kwenye upande wa filamu,
Upande wa filamu yupo malkia wa filamu. Wema Sepetu nampenda. Namkubali, anafanya kazi poa sana. Yani hapitwi na wakati. Kwa hiyo yani she's doing fine sana. Yupo fresh, yani yupo fresh, yuko poa, yani yuko poa, anajua kuvaa husika, anajua kufanya kitu kinavyotakiwa kufanya. Madam Wema yuko poa, nampenda sana na appreciate kazi zake. Yeah. Yeah.
Tabia za mitandao ukiangalia kwa baadhi ya wasanii pia, na wewe ni model na wanamitindo, mna tabia fulani hivi ambazo labda zinasababisha watu wanaiga tabia mbaya ambao wanawaangalia, ama zinasababisha watu wanakuwa wanaona nyinyi mfano mzuri. Unazionaje kwenye jamii? Kwa mfano mavazi, mionekano.
Mi ningesema kwanza tuna negativity nyingi sana. Lakini pia muonekano wa mtu sivyo ambavyo ndani wake ambavyo yani ndani wake upo. Let's say labda mnikuta mimi kwenye fashion show nimevalishwa ka kitenge kafupi kameshaba chini ya makalio hapa na ka something yani kimevaa kiculture. Utaona labda mwili wangu upo wazi, utasema huyu msichana kama hajiheshimu afanye nini? Ule yale sio maisha yangu bro, ile ni kazi. Kwa hiyo ukinikuta nipo kwenye kazi na maisha yangu halisi ni two things different.
Mzee wa Mikito Nunu.